Siku ya leo ni siku ambayo Bwana ameandaa kicheko kwa ajili yako.
On this day is the day that the Lord prepared laughter for you.
Nasema Bwana ameandaa kicheko kwa ajili yako.
The Lord has prepared laughter for you.
Utawacheka adui zako ukiwa umekunja nne leo.
You'll laugh at your enemies while you're crossing your legs today.
Nataka mtu ambaye anajua leo atawacheka adui zake akiwa amekunja nne aanze kushangilia akitikisa mabega.
I want a person who knows that you will laugh at your enemies as he's crossing the legs. He shall rejoice while shaking the arms.
Sema amen.
Say amen.
Hebu shangilia huko unatikisa mabega namna hii. Sema leo.
Rejoice while you're shaking your body like this.
Usiseme unatetema. Nimesema utikise nini?
I say shake your shoulders.
Usiseme prophet tunatetema. Hallelujah. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 30,
Hebrews chapter 11 and verse 30
tutasoma mpaka mstari ule wa 40.
to verse 40.
Anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Sema kwa imani kuta za Yeriko.
Say in faith, the walls of Jericho.
Sema tena kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
In faith, the walls of Jericho, they fell when they were surrounded for 7 days.
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Sasa zingatia 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Naipenda hiyo. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sura ya 11 kitabu cha Waebrania,
Hebrews chapter 11.
kithiolojia hii inaitwa ni sura ya mashujaa wa imani.
Theologically, it is called the face of the warriors of faith.
Sema mashujaa wa imani.
Say the warriors of faith.
Sema tena. Ndiyo, inaitwa sura ya mashujaa wa imani kwa sababu inatoa taarifa ya watu wa imani, jinsi ambavyo imani iliwashindia, jinsi ambavyo imani iliwafanya wauone ukuu wa Mungu juu ya maisha yao.
It is called the face of the warriors of faith because it gives the information of the people of faith, how faith won for them, how faith made them to see the greatness of God upon their lives.
Hakuna aliyetembea kwa imani Mungu akamwacha.
There's no one who walked in faith and God left him.
Na imani huwa haishindwi.
Faith is not failing.
Imani haishindwi.
Faith doesn't fail.
Imani haikiri udhaifu.
Faith does not confess weakness.
Ukitafuta tafsiri ya imani, imani inaona mambo yasiyoonekana sasa.
If you look for the translation of faith, faith sees things that are not seen right now.
Imani inakufanya kupokea mambo ambayo sasa hauna.
Faith makes you receive things that you don't have now.
Hiyo ndiyo imani.
That is faith.
Ile Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Hebrews chapter 11 and verse 1. It says, faith is assurance of things yet to come. It is in things that are not seen.
Kile ambacho unatarajia kupata na ukawa na ujasiri nacho kwamba lazima utakipata, basi tunakutafsiri kwamba wewe ni mtu wa imani.
What you wish to get, and you have courage with it, that you must get it. We translate you as a person of faith.
Wewe ni mtu wa nini? Ni mtu wa imani.
You are a person of faith.
Imani ina taraja kubwa.
Faith has great expectancy.
Lakini tafsiri ya pili ya imani, imani ni ujasiri usiotikisika.
But the second translation of faith, faith is courage that is unshakable.
Ni ujasiri usiotikisika.
It is courage that is unshakable.
Una ujasiri wa kusema ya kwamba leo nimefika WRM, ninapita kwenye kisima hiki kilichowekwa chumvi na Prophet Suguye, HIV lazima ing'oke.
You have courage to say that today I've come to WRM. I'm passing through this pool that has been poured salt with Prophet Suguye. HIV must be uprooted.
Unasema HIV lazima ikauke.
HIV must dry up.
Ule ujasiri wako usioyumba, usiotikisika, hata kama kumbukumbu zikiletwa na shetani zikakwambia, huo ugonjwa bwana hauna dawa, huo ugonjwa unaua watu wengi sana, lakini kwa sababu una ujasiri wa kupokea muujiza wako, ambayo ndiyo imani yenyewe, lazima utapokea muujiza wako.
Your courage that is unshakable, that is unshakable. Even if memories are brought by the devil and tells you that disease has no cure, that disease has killed many. But because you have courage of receiving your miracle, that is the faith itself, you must receive your miracle.
Nasema lazima utapokea muujiza wako.
You must receive your miracle.
Imani huwa inaona baraka zilizoko mbele yako.
Faith sees blessing that is before you.
Imani huwa inaona mafanikio yaliyoko mbele yako.
Faith sees prosperity that is before you.
Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
That's why the word in other words say, without faith, you cannot please God.
Maandiko yanasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na tena umpa thawabu kila amtafutaye.
The one who goes to God must believe that God is there and gives a reward to each one that seeks for him.
Na thawabu maana yake ni zawadi.
A reward is a gift.
Kwa hiyo Mungu katika store yake ya miujiza na baraka ameandaa zawadi ya kila mmoja wetu.
So God, in his store of miracles and blessings, he has prepared a gift for each one.
Siri ni hii, hajakwambia leo amekuandalia zawadi gani, lakini iko zawadi yako Mungu ameiandaa.
The secret is not told you that present is prepared for you, but there's your gift prepared for you.
Nasema iko zawadi yako Mungu ameiandaa.
There is a gift that God has prepared for you.
Iko zawadi yako Mungu ameiandaa.
There is a gift that God has prepared for you.
Inawezekana zawadi yako ni kuinuliwa kwenye biashara zako.
It may be your gift it's been lifted up in your business.
Inawezekana zawadi yako ni vyeti vyako vya kitaaluma kutakasika.
It may be your gift. It's your certificates of education being cleansed.
Inawezekana zawadi yako ndoa yako kuwa na amani.
It may be your gift, your marriage being peace.
Inawezekana zawadi yako ni biashara zako kufanikiwa, kumalizia nyumba zako.
It may be your gift. Is your business prospering, concluding your houses.
Mimi sijui Mungu kaandaa zawadi gani kwako, lakini ninalojua ni hili: zawadi yako ipo leo.
I don't know what God has prepared for you. What I know is this: your gift is there today.
Nasema zawadi yako ipo leo.
Your gift is there today.
Zawadi yako ipo leo.
Your gift is there today.
Kitabu cha Mithali kinasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
The book of Proverbs says, the way one sees in his soul is the way he will be.
Unaona nini saizi?
What do you see right now?
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa, au ndivyo alivyo.
The way one sees in his soul is the way one will be, or is the way he is.
Swali, unaona nini saizi?
Question: what do you see right now?
Unaona kifo?
Do you see death?
Unaona umaskini?
Do you see poverty?
Unaona kushindwa mbele ya adui zako?
Do you see failure before your enemies?
Unaona wachawi wana nguvu kuliko Mungu unayemwabudu?
You see which is powerful than the God that you serve?
Unaona nini saizi?
What do you see right now?
Au unaona Mungu akiwapiga adui zako?
Or you see God attacking your enemies?
Unaona biashara zako zikifanikiwa?
You see your business prospering.
Unaona wachawi wakianguka mbele yako?
You see witches falling before you.
Unaona afya ikaimarika mbele yako?
You see health being strengthened before you.
Muulize mwenzako, unaona nini saizi?
Ask your fellow, what do you see right now?
Muulize tena, haja kujibu.
He hasn't answered.
Halo? Unaona nini mbele yako?
What do you see before you?
Kama imani ni ujasiri usiotikisika, Mwebrania
If faith is courage that is unshakable, the Hebrew says,
anasema nami niseme nini?
he said, what should I say?
Muda usingenitosha kuleta habari za mashujaa wa imani aliyowataja hapa.
Time would not be enough to bring the news of the warriors that are listed here.
Anasema habari za baraka, habari za Yefta, habari za Samsoni, habari za manabii.
The news of blessing, the news of Jephthah, the news of Samson, the news of prophets,
Anasema ambao kwa imani walifunga makano ya simba.
in which by faith they shut the mouths of the lions.
Manabii gani hao kwa imani ambao walifunga makano ya simba?
What prophets are that by faith? That they shut the mouths of the lion.
Bila shaka hapa ni Danieli.
It is Daniel without doubt.
Uwe hai.
Be alive.
Mnajua jinsi ambavyo Danieli alishikwa
Do you know how Daniel, he was held
akaingizwa kwenye tundu la simba,
and was put in the lion's den?
lakini Danieli alikuwa na moyo wa ujasiri, alikuwa na imani isiyoyumba.
But Daniel had a courageous heart. He had an unshakable faith.
Akasema vyovyote iwavyo
He said, whatever it will be,
nitaingia kwenye simba na simba hata kula mwili wangu.
I will get to the lions and the lion won't eat my body.
Kupiga makofi hapo ni rahisi, lakini nenda kwenye tukio ndio uwe wewe.
It is simple to clap hands, but go to the act and let it be you.
Nenda kwenye tukio uwe.
Go to the action and let it be you.
Hebu chukua mfano sasa, wewe ndio Danieli
Take example, you are Daniel.
na amri imetoka kwamba leo
And the command is given that today
simba yule wale walikuwa wamekaa muda mrefu hawajala, wana njaa kali, wamekonda.
the lions, they settled a long time without eating. They were in hunger and thin.
Alafu unaambiwa sasa wewe ndio unaingizwa mule, ndio adhabu yako.
And you are told that that is your discipline to be taken there.
Adhabu ilitokana na nini? Ni kwa sababu ya kutosujudia sanamu aliyoifanya mfalme.
It was just because he didn't bow before the statue that was made by the king.
Halo? Ingia mule.
Get in there.
Daniel akasema kwa sababu ya kulinda heshima ya Mungu wangu na sheria za Mungu wangu, anasema kule mimi nitaenda, lakini Mungu ninayemtumikia ataniokoa na makano haya ya simba.
He said, because of securing my God's honor and my God's rules, he said, I will go there. But the God I serve will deliver me from the lion's mouth.
Ule ulikuwa ni ujasiri usio tikisika.
That was courage that is unshakable.
Walipomchukua Daniel
When they took Daniel
wakamtia kwenye tundu la simba,
and put him in the lion's den,
walitegemea kuona kwamba baada ya kumrusha kwenye tundu lile,
they expected to see after throwing him there,
kwa sekunde kadhaa wangekuta Danieli amekwisha, mifupa yote imeliwa.
in seconds, they'll find Daniel finished up, all the bones eaten up.
Lakini alivyoingia kwenye tundu lile,
But when he got in there,
simba wakastuka.
the lions shaked.
Tumeletewa nini hapa?
They said, what is brought here?
Bila shaka simba walifika mpaka pale, wakaanza kunusa mwili wa Danieli.
Without doubt, the lions went there and they started smelling like Daniel's smell.
Na huenda kawa Danieli aliwaambia, sikilizeni,
And Daniel taught them, listen,
siliwi mimi na damu ya Yesu.
I'm not eaten. I have the blood of Jesus.
Kuna lugha tu ya imani ambayo aliizungumza mbele ya simba.
There is a language of faith that he has spoken before the lions.
Akamwambia simba, sikilizeni, mimi naitwa Prophet Daniel, mwili wangu sio wa kwangu, mwili wangu ni wa Mungu.
He said, lions, listen. I'm called Prophet Daniel. My body is not mine. My body is God's.
Kwa hiyo mimi siliwi,
So I'm not eaten.
sio wa kuliwa mimi.
I'm not to be eaten.
Kama mlizoea kula wengine, mimi huwa siliwi.
If you're used to eat others, I'm not eaten.
Sikiliza, nakupa njia leo.
Listen, I'm giving you away today.
Ukipita katikati ya adui zako, lazima ujue jinsi ya kujitambulisha.
When you pass through your enemies, you must know how to conquer yourself.
Mwambie mimi.
Tell them, I.
Mbona sijamaliza bado? Na mmeniwahi kwenye prophecy vipi? Mmekuwa manabii kabla? Haleluya. Lazima ujue jinsi ya kujitambulisha mbele ya adui.
You must know how to present yourself before the enemy.
Mwambie adui, niangalie vizuri, nimetoka WRM.
Tell them, look at me well. I've come from WRM.
Kama kweli, mwambie niangalie vizuri.
If he doesn't understand, say, look at me well.
Mwambie nina covenant la maombi hapa.
Say, I have the covenant of prayers here.
Nabii Suguye anapokuwa mlima wa maombi, jina langu anataja.
As Prophet Suguye is in the prayer mountain, he lists my name.
Mwambie niangalie mkononi vizuri, nina bango la upendo la upako.
He said, look at my hand well. I have the anointed bangle of love.
Sikiliza, ukinila mimi manake umemgusa prophet kule aliko.
Listen, if you believe me, if you touch me, you've touched the prophet where he is.
Mwambie utasalimika kwa jina la Yesu Kristo.
Tell him you won't be saved in the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Nataka nikwambie kama uko mahali hapa leo, ninakuambukiza upako wangu.
I want to tell you, if you're in this place today, I'm imparting my anointing.
Utapita mahali wengine hawataweza kupita.
You will pass in the place where others won't be able to pass.
Utafanya biashara wengine hawataweza kuifanya.
You do business where others won't be able to do it.
Utakuwa na afya ambayo wengine hawatakuwa nayo.
You have health what others won't have.
Na watakapojaribu kukugusa, utawakuta mbele yako wameanguka.
When they try to touch you, you'll find them falling before you.
Come on, sema amen.
Say amen.
Iwe ni katika elimu utapenya, kwenye biashara zako utapenya, kwenye afya yako utapenya, kwenye ndoa yako utapenya, utapenya.
Whether in education, you will penetrate. In your business, you will penetrate. In your health, you penetrate. In your marriage, you penetrate. You will penetrate.
Rakrasarabarahadesheketa rakate santa rabahadosh. Nataka uwe shujaa wa imani.
I want you to be a warrior of faith.
Shujaa wa imani, changamoto ikija huwa atikisiki, huwa ayumbi, huwa ahangaiki.
A warrior of faith. When challenges come, he doesn't shake. He doesn't shake. He doesn't struggle.
Anasema mimi ni shujaa wa imani.
He says, I'm a warrior of faith.
Hii changamoto naiona kama maji ya kunywa, nitailamba kama nusu glasi ya maji.
This challenge, I see it as drinking water. I'll lick it as a half glass of water.
Unapambana nayo na unapenya hapo hapo, sema amen.
You tackle them and you pass right there. Say amen.
Kama ni changamoto ya afya inakuja, unaiambia sikiliza,
If it's a health challenge, it comes, you tell it, listen,
naitwa so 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 so,
I'm called somebody,
mtoto wa kiroho wa Prophet Suguye.
a spiritual child of Prophet Suguye.
Unamwambia kwa hiyo ondoka haraka kabla sijakasirika.
And tell them, go away quickly before I get angry.
Hakuna changamoto isiyokuwa na masikio.
There is no challenge that doesn't have ears.
Kama ni ugonjwa katika ulimwengu wa roho, una masikio.
If it is a disease in the spiritual realm, it has ears.
Unanisikia?
Do you hear me?
Ugonjwa wote ule, cancer, HIV, figo, ini, pressure, yote haya yana masikio.
Any disease, cancer, HIV, the kidney and the liver, pressure, all of them, they have ears.
Ndio maana nikisimama hapa nikisema toka, mtu anakuwa mzima.
That's why when I stand here and I say, come out, one is made whole.
Kwani mimi namkemea mtu, nakemea ule ugonjwa?
Do I rebuke a person or the disease?
Na kwa nini umeondoka?
And why does it go away?
Umesikia?
It has heard.
Kila changamoto unayopambana nayo leo lazima uelewe nyuma ya changamoto ile kuna roho chafu.
Every challenge tackling today, you must understand, behind that challenge, there is an unclean spirit.
Na roho ina macho, ina pua, ina mdomo, ina masikio.
And a spirit, it has eyes, it has a nose, it has a mouth, it has ears.
Roho imekamilika.
The spirit is whole.
Maandiko yanasema Mungu ni roho.
The word says that God is a spirit.
Anasema nao mwabudu imewapasa waabudu katika roho na kweli.
Those who worship him should worship him in the spirit and truth.
Mungu ni roho.
The Lord is spirit.
Tuko hapa leo tunamuomba, Mungu nisaidie.
We are here praying to him today.
We do believe kwamba Mungu anasikia.
We believe that God hears.
Tunaamini Mungu anasikia, Mungu anatuona,
We believe God hears. He sees us.
Mungu ananusa presence yetu.
God smells our presence.
Amekamilika.
He is whole.
Na shetani pia ni roho.
And the devil is spirit too.
Shetani pia ni roho.
He's a spirit too.
Ana masikio, ana macho, ana pua, na majini yake hivyo hivyo.
He has ears, he has eyes, and he has a nose. His demons are the same.
Na pepo wake wachafu hivyo hivyo.
His unclean spirits are the same.
Hallelujah. Iko hivyo kwamba kama roho inasikia na kila changamoto iliyoko mbele yako, nyuma yake kuna roho inayosimamia ile changamoto.
It is like that. If the spirit, it hears, and every challenge that is before you, behind it, there is a spirit that stands for that challenge.
Atakufa, atakufa, ataanguka, ataanguka, atakwisha.
He'll die. He'll fall. He'll be finished.
Iko nyuma yake.
It is behind it.
Kama ni umaskini, hauji ghafla.
If it is poverty, it doesn't come suddenly.
Ni roho ile iko nyuma.
It is the spirit behind.
Na wengine mtaanza kuota ndoto.
And others have dreams.
Ndoto ni maisha ya kiroho kupitia usingizi.
A dream is a life in the spirit through sleep.
Kupitia usingizi. Unaota duka linaungua.
You dream that the shop is burnt up.
Unaota sijui mara pesa zimepotea.
You dream that the presence is lost.
Majambazi wameiba.
The thieves have stolen it.
Unaanza kuonyeshwa pole pole.
You are shown slowly.
Lakini kwa sababu ya kutokuwa makini na maisha yako ya kiroho,
But because of not being careful with your spiritual life,
vikukumba unaona kama hivi ni ghafla imetokea. Sio ghafla.
when they come to you, it's like it's sudden. It's not sudden.
Sio ghafla.
It's not sudden.
Chochote ambacho kinakutokea kimeanzia mwilini.
Whatever happens begins in the spirit.
Sasa shujaa wa imani hatakiwi kuyumba changamoto inapotokea.
The warrior of faith is not supposed to shake when the challenge happens.
Lazima ajue jinsi ya kupambana na changamoto.
He must know how to tackle that challenge.
Danieli alipoambiwa unaingia kwenye tundu la simba, akasema niko tayari kuingia.
When Daniel was told, you have been put in the lion's den, he said, I am ready to get into it.
Siko tayari kumkosea Mungu wangu kwa sababu ya amri ya mwanadamu.
I'm not ready to go against my God. Because of the command of man, I'm ready to go into it.
Niko tayari kuingizwa. Akashikwa Danieli.
And Daniel was caught.
Alipoingizwa mle, simba alishindwa
When he was put inside, the lion failed
Kumtafuna Danieli.
To devour Daniel.
Na kwa taarifa yako ukisoma Danieli sura ya 10
When you read Daniel chapter 10, you get the reference well.
utapata taarifa hiyo vizuri. Mfalme hakuwa tayari kumtia Danieli kwenye tundu la simba, kwa sababu alijua uaminifu wa Daniel, alijua haki ya Daniel, alijua uadilifu wa Daniel, alijua maisha yake na Mungu yalivyo vizuri.
The king was not ready to put Daniel in the because he knew the faithfulness of Daniel. He knew the right of Daniel. He knew the faithfulness of Daniel. He knew how his life with God was well.
Lakini kwa sababu ya mashinikizo ya watu
But because of the pressures of people, he was put in there.
akatiwa mle. Lakini asubuhi anakuja,
In the morning when he came, he found Daniel whole, speaking to the lions.
anamkuta Daniel yuko mzima, anaongea na simba. Akamwambia, Daniel mtumishi wa Mungu, bado uko salama?
And he said, Daniel, servant of God, are you still well?
Anamwambia, mfalme, niko salama, maana mbele za Mungu mimi sikuwa na hatia.
He said, I am well, king.
Kwa hiyo Mungu ametuma malaika wake, nao wamezuia makano ya simba asinidhuru.
Before God, I was whole. God sent his angels, and he shut the lion's mouth not to harm me.
Wakasema kama ni wewe kweli, njoo huko wewe mtumishi wa Mungu.
Said, if it's truly you, come here, servant of God.
Daniel akatoka.
And Daniel came out.
Akatoka nje akiwa mzima.
He came out whole.
Mfalme akasema, aha, wako wapi waliomshtaki?
The king said, where are those who were against him?
Waliomwonea wako wapi?
Who were against him, where are they?
Tuwajaribu wao, huenda ikawa huyu simba na minyoo.
Let us test them. It may be the lion has worms.
Huenda simba na ugonjwa.
Maybe the lion has a disease.
Hebu tuwajaribu wao, kama watatoka salama, tuanze taratibu wa kumtibu simba.
Let us test them. If they come out whole, we start curing the lion.
Wakachukuliwa waliomshtaki Danieli, ambao walichukua na wenyewe jukumu la kumtia kwenye tundu la simba.
And they were taking those who were against Daniel. That they took the act of putting him in the lion's den.
Wakasema, aya, na nyie nendeni.
And he said, go in there.
Maandiko yanasema walitupwa mule ndani, wao na watoto wao, kabla hawajafika chini, simba wameshamaliza kazi.
The word says they were thrown in there. Them and their relatives. Before they went down, the lions had already devoured them.
Walidakwa juu kwa juu, walidakwa juu kwa juu.
They were caught above. They were caught while they were above.
Walipotupwa namna hii, simba wakanusa ile damu, wakasema hii damu sio ya kiungu, hii damu sio ya Yesu, hii damu sio ya kimalaika, hii damu sio ya mtakatifu, hii ni damu ya mwovu mmoja.
When they were thrown like that, the lion smelled the blood. And they said, this blood is not godly. It is not of Jesus. This blood is not of angels. This blood is not of the holy ones. This is the blood of the evil one.
Kamata. Wakaanza kushambulia, wakaanza kutafuna.
And they cut and devoured him. And they started chewing.
Maandiko yanasema hawakuacha mfupa hata mmoja.
The word says they did not leave even a single bone.
Ninaona katika ulimwengu wa roho siku ya leo, waliokushitaki wanaenda kuangamia, waliokuonea wanaenda kuangamia, waliokudhulumu wanaenda kuteketea, wanaodhulumu mali zako wanaenda kuangamia.
I see in the spiritual realm today, those who are holding you, those who are against you, they're going to be destroyed. Those who are going to be destroyed. Those who are properties are going to be destroyed.
Adui zako wamekuwa wengi, wote wanakuotea mabaya.
Your enemies are plenty. They are doing bad for you.
Ninatabiri kama nabii wa Bwana, wewe ni mwenye haki wa Bwana, utaiona haki ya Bwana leo.
I'm prophesying as the prophet of God. You are the righteous one of God. You will see the right of God today.
Adui zako leo watapigwa, adui zako leo wataliwa.
Your enemies will be attacked today. Your enemies will be eaten today.
Sema amen.
Say amen.
Nani aliyekula mali zako?
Who has eaten your property?
Nani aliyekula afya yako?
Who has eaten your health?
Nani aliyekula familia yako?
Who has eaten your family?
Nani aliyekula cheo chako?
Who has eaten your level?
Kila aliyekula vitu vyako leo ataliwa.
Everyone who has eaten your things, today he will be eaten.
Nasema ataliwa.
He will be eaten.
Nasema ataliwa.
I'm saying he will be eaten.
Mshike mkono mwenzako kwa ujasiri, mwambie kila aliyekula mali zangu leo ataliwa.
Hold your fellow in courage and tell him, everybody who ate my property, he will be eaten up today.
Imani inaona ushindi.
Faith sees victory.
Imani inaona mafanikio.
Faith, it sees prosperity.
Imani inaona baraka.
Faith, it sees blessings.
Unaona nini mpaka sasa?
What do you see till now?
Muulize mwenzako tena, unaona nini mpaka sasa?
Ask your fellow, what do you see till now?
Wakati mwingine unaposikia sauti ya prophet namna hii, wakati mwingine uhitaji mazungumzo sana, uhitaji text message sana, uhitaji akuguseguse sana.
At times when you hear the voice of the prophet like this, at times you don't need conversation. You don't need text message. You don't need him to touch you more.
Unaposikia hivi, iconnect imani yako na ya kwake.
When you hear it like this, connect your faith with his.
Nimemsikia dada mmoja hapa anashuhudia hapa
I've had a lady testify here.
akiwa na HIV.
She was having HIV.
Sikumwekea mkono.
I didn't lay hands on her.
Ametii sauti ya prophet.
She obeyed the prophet's voice.
Akaenda mlima wa maombi.
And she went to the prayer mountain.
Na kwa taarifa yako alivyokuwa kule, siku ya kwanza alitapika.
When she was there, on the first day she vomited.
Akatapikia kwenye kanga yake.
And she vomited on her cloth.
Akaingia siku ya pili mlima wangu wa maombi kule.
On the second day in the prayer mountain, she vomited again.
Akatapika tena. Siku ya mwisho ya tatu akatapika tena kwenye kanga.
On the last day, third day, vomited again on her cloth.
Kwenda kupima HIV negative.
Going to test, she was HIV negative.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mungekuwa hamna aibu za ajabu ajabu,
If you didn't have strange fear,
ningesema hapa walioponywa hapa HIV simama juu.
I'll say those who are healed of HIV, stand up.
Mko wengi sana.
You plenty of you.
Mko wengi.
You're plenty of you.
Amen. Wengi. Lakini inanipa mashaka.
But give me doubt.
Kama unamwonea Mungu duniani hapa,
If you feel ashamed for God on earth here,
vipi na yeye akisema kuonea mbinguni utakuwa salama?
how about if he feels ashamed for you in heaven? Will be whole.
Nakwambia toka hapa tumpe Mungu utukufu.
We should give God the glory.
Wewe unakuwa mzito.
You're being heavy.
Tungekuwa na moyo kama walimo,
If we had the heart like Limo's, it would be of joy.
ingekuwa raha sana. Ingekuwa raha sana. Yaani ana ujasiri kuongea.
He has courage to speak.
Limo, kwani wewe mimi nilikupa nini?
What did I give you?
Ha? Mimi nilikupa nini mpaka unaongea hivyo? Sijakupa hela?
Didn't I give you money?
Ati ba. I love this man. Sijakupa hela?
Sijai kuona hata senti yako, hata kukutana na wewe hivi labda ni hapa tu, hata kukaribia sijai.
Sasa mbona unashuhudia sana kuponywa ukimwi?
Yaani baba, ungejua makali ya ukimwi sijui nikuambieje. Ila namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
If you knew what I was.
Makali ya ukimwi ni hatari sana.
Yaani nikikuona huwa natamani nikae na wewe kila wakati.
When I see you, I feel like sitting with you the whole time.
Tukae tu pamoja.
Just to settle with you.
Yaani nikae tu na wewe, yani hata unaenda wapi, yani hata nilale hapo chini nikanyage nitafurahi.
Wherever you go. Even if I sleep down there and you step on me, I'm ready.
Ah! Oh my God. Basi kaa rafiki yangu, kaa. Alikuwa amechungulia kaburi.
He was looking at the grave.
Alikuwa anasema kutembea na dawa kwake ilikuwa ni, yani ni kero.
Say, walking with medicine, it was great pain to him.
Wakati mwingine akisahau anapata shida, akisahau kumeza.
At times when he failed to drink it, he was getting trouble.
Kwa miaka mingapi ilikuwa? Tangu 2009.
Since 2009.
Tangu 2009 ukaja kupokea uponyaji mwaka 2016 ulipofika hapa.
And he was healed in 2016 when he arrived here.
Mpaka leo unadunda.
Nilikuwa nikipata safari ni kwenda popote, kama nimesahau huwa natoa udhuru wa uongo ili nirudi kuchukua vile vidonge kwa kweli.
If I got a journey to go anywhere,
Ulikuwa unajisikiaje? Yaani ulikuwa unajisikiaje na katika ile hali ile kama mwanaume na nini?
how did you feel in that situation as a man?
Ulikuwa unajisikiaje Limo?
Yaani niseme tu baba, yani kuelezea itakuwa ni si kitu rahisi. Naomba yani kwa kifupi ni kwamba nilikuwa naona kama yani nitakufa leo au kesho.
Just
Lakini siku nilipofika tu mahali hapa nikasema nikikanyaga tu pale sirudi nao, na kweli sikurudi.
I saw like I was dying today. But when I arrived here, said when I step here, I won't go with it.
Na kweli?
Sikurudi nao mimi.
And I didn't go back with it.
Nakumbuka wakati nakuombea ulikuwa unatapika.
Remember, while I was praying for you, you were vomiting.
Nilikuwa nataapika kweli, na sio kwamba nilikuwa nataapika, niliwaambia hata ninapoangalia kwenye TV, niliwaambia kwamba nilikuwa nataapika ukimwi.
I told you I was vomiting HIV.
Ulisema hivyo hivyo kweli.
Niliutapika kweli kweli, na mpaka sasa hivi hata wanapoangalia kwenye YouTube nawaambia ni mimi, na hakuna mkoa ambao hawanifahamu.
I vomited.
Nikienda mkoa wote, mzee Limo, nawaambia nipo.
Dawa umekumbuka?
Mimi dawa sizijui.
Walikuwa hawakuulizi dawa umekumbuka?
Nawaambia sinaga dawa wala aspirin wala aspro sijui.
Don't they ask for medicine?
Asante sana. Kaa, kaa, kaa.
Kwa hivyo baba, Mungu wa mahali hapa ni noma.
Haya, asante bwana. Ningepata watu ambao, asante.
If I got people
Ningepata watu ambao wana moyo kama wa Mr.
that have a heart like Mr.
Limo hapa, ambao wanasema yani Mi kushuhudia ni kama chakula sasa.
Limo's, That's say testifying is like food.
Alionifanyia Mungu.
What God has done for me.
Hata dada alikuwa anashuhudia hapa na vyeti vyake.
Even the lady that was testifying here with us certificates.
Bado sio kama sijalizika hivi. Hello. Wangapi wanasema nabii, Bwana akinitendea leo nitashuhudia?
How many say, if God does it for me, I'll testify?
Mikono juu kwa sababu mambo yako hapa. Saa hizi hata ukiambiwa kula mavya unakula tu. Lakini leo ikishatoka, kamela bwana. Kamela bwana, leo tokoni bwana. Yaani sijui roho inatoka wapi.
I don't know where the spirit comes from.
Lakini akifika hapa,
But when they come here,
Mungu atusaidie.
may God help us.
Lakini imani haiko hivyo.
Faith is not like that.
Imani haiko hivyo.
Faith is not like that.
Imani
Faith,
huwa inashuhudia.
it testifies.
Inampa Mungu utukufu.
It gives God the glory.
Amen. Amen. Ndio. Mimi nina ujasiri leo
I have courage today
kukwambia kwamba muujiza wako upo.
to tell you that your miracle is there.
Muujiza wako upo.
Your miracle is there.
Lakini sasa je, uko tayari kutimiza sharti langu?
But are you ready to take it on?
Sharti langu ni uko tayari mwanangu? Mko tayari kushuhudia?
Are you ready to testify?
Ha? Nyie niongezeni imani tu. Niongezeni imani nianze kutiririsha upako hapa alafu tuanze kukimbizana hapa baadaye. Nami niseme nini tena?
What should I say again?
Muda usingenitosha kuleta habari za manabii ambao kwa imani walitenda makuu.
Time wouldn't be enough to bring the news of the prophets that in faith they did great things.
Walitenda makuu.
They did great things.
Hakuna nabii aliyeitwa na Mungu ambaye hakufanya makuu, aliyeitwa kweli na Mungu.
There is no prophet that was called by God that did not do great things. The one was truly called by God.
Tatizo, feki ziko nyingi.
The problem, there are a lot of fakes.
Hapo ndio kwenye shida.
That is where the problem is.
Feki ziko, lakini genuine prophet, Mungu huwa anawapa mzigo mkubwa na huwa anawawezesha kwa nguvu ili watu waweze kufunguliwa.
There are a lot of fakes. But a genuine prophet, God gives them a great burden and he enables them by power so people can be delivered.
Na genuine prophet
A genuine prophet
anaweza akawa na uhitaji kweli kweli wa fedha, lakini kukwambia naomba ni kazi mno.
can have great need of finance, but to tell you that he wants it, it is a great work.
Akikwambia sijui je Mungu kamwambia kweli kweli.
If he tells you, know that God has told him really.
Ndio maana wale wanaojua kukaa na prophet huwa wanaambiwa kuna sadaka ya kinabii, sadaka ya kinabii, kwa sababu ukijisahau prophet asemi.
Those who know how to stay with the prophet, they know there's a prophetic offering, because if you forget it, the prophet does not speak.
Akifika kwambia na kuna hiki na hiki na hiki, ujue sio ya kwake, anaingiza kwenye kazi ya Mungu.
If he tells you there's this, no, it's not his. He's put it into God's work.
Lakini wale ambao ni fake hawanaga hofu.
But those who are fake do not have fear.
Anaweza kaja akambia, oh, hallelujah. Hallelujah. Na Bwana amenitokea siku ya leo. Na tena ameniambia ya kwamba unipatie shilingi milioni 3. Hallelujah. Ukichelewa unakufa. Ehe. Ushasikia ukichelewa unafanya nini? Sasa mtumishi, nasema fanya lako.
Until you late, you die.
Oho. Ushawekewa usanii wa sauti hapo.
He's put a sign of sound.
Unaanza kukimbizana mwenyewe. Mbio umeenda kwenye account, umeenda huko hii.
You run to your account.
Hizi hapa, hizi hapa.
You say, here it is.
Na Bwana ameniambia ongeza nyingine.
The Lord tells me, increase another one.
Ongeza nyingine. Bwana ameniambia.
Increase more.
Yaani ndio hapo ufeki unapokuja hapo.
That is where fakeness comes.
Kwa nabii wa kweli kukuomba hela ni kazi.
For a true prophet to ask for money, it's a job.
Ni kazi mno. Yaani kazi.
It is a great work.
Leo feki akikuona tu una gari yako nzuri,
Today, fakes, when they see you, you have a good car,
unazoweza mbili, moja, atakwambia mheshimiwa, Bwana ameniambia wiki hii nitatembelea gari yako ile V8.
you have two or one of them. They tell you, Honorable, the Lord has told me this week, I'll use your V8 car.
Anasema wiki hii Bwana ameniambia.
The Lord has told me this week.
Na ukisikia Bwana ameniambia, unasemaje?
When you say the Lord has told me,
Akija mtumishi yoyote akakwambia Bwana amenituma, Mungu ameniambia nipatie milioni 1, naomba gari yako, sio nipe hiki na hiki na hiki, mwambie wewe ni nabii wa uongo, wewe ni mtumishi wa uongo, ondoka, niache.
if any servant comes and tell you the Lord has sent me, God has told me, I ask for your car, give me this and that. Tell him, you are a false prophet, you are a false minister. Go away and leave me.
Mfukuze haraka.
Just chase him quickly.
Bwana akitaka utoe ataongea na wewe mwenyewe kwamba sasa toa hiki kwa ajili ya kazi yangu, toa hiki kwa ajili ya mtumishi wangu.
If the Lord wants you to offer, he will speak to you yourself. That right now, give this for my work, give this for my servant.
Ataongea na wewe binafsi.
He will